Kenya ilitarajiwa kutwaa tiketi ya kufuzu kwa kombe la dunia nchini Poland, hasa baada ya kuwa wenyeji wa michuano hii ya voliboli, lakini baada ya kusuasua wakasalia katika nafasi ya pili, huku Misri ikitwaa nafasi hiyo. Je, ni yapi yaliyochangia matokeo haya duni? Hassan Juma ana tathmini kamili.
Ukumbi wa Kasarani ulifurika mashabiki kiasi cha haja. Si kuliwaza macho tu kwa mchuano wa mwisho wa kufuzu kwa dimba la voliboli kati ya Botswana wenyeji Kenya, bali pia kuwatia motisha vijana nyumbani ambao tayari walikuwa washabanduliwa nje ya michuano hii. Wakufunzi wanasema taswira ilikuwa ni kubeba maji kwa uteo hata kabla michuano hii kuanza.
Waendelee kutia bidii, watie mazoezi, wafanye research kidogo, wajue nini inahitajika na wawe na ile focus.
Lazima tuanzie chini, tuwatayarishe na kuwapeleka katika friendlies international so that tujua wachezaji ni wakati gani huyu anapoteza network yake.
Kidole cha lawama kimeelekezewa serikali na shirikisho.
Siku za usoni serikali itaweka maanani zaidi mambo ya hii michezo na waendelee kufadhili kwa njia zaidi, ndivyo ili timu zetu ziweze kuinuka.
Wanasema ukipanda pantosha huna budi la kuvuna pankwisha. Na kelele hizi za matokeo duni ni kelele ambazo tumezisikia kwa muda sasa, na zimetoa taswira ya mbaazi kusingizia jua. La msingi sasa ni washikadau wote kukaa kitako na kutafuta suluhu ya kudumu. Hassan Juma, KTN katika ukumbi wa Moi Sports Center Kasarani hapa jijini Nairobi.